Hali ya Bongo Flava naweza nikasema kwamba imebadilika, lakini naweza nikasema kwamba sipendagi mtu akisema kaza, juhudi. No, kuna vitu ambavyo viko vinaendelea kwenye industry yetu ambayo sometimes unamkwaza sana msanii. Yaani kuna situations ambazo sisi kama wasanii inakufanya ukate moyo, inakufanya zile juhudi zako ambazo unakuwa unafanya every day na hela unayo invest na nini, huoni yale matunda. And it's not because wewe hauko talented, it's not because uwezo hauna, it's not because, lakini kwa sababu ya fitna. Yaani kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye industry yetu ambavyo sio vizuri, and we need to change that. So sometimes mnavokuwa mnawa sema yani wasanii labda fulani huyu hana nyota au huyu hana, yani hujui anachokipitia. Ukivalishwa kiatu chake maybe hata kwa wiki inawezekana hata usiwezi. Msione wasanii wengine wanakuwa frustrated, msione wasanii wengine wanaenda kwenye madawa ya kulevya, msione wasanii wengine wanakuwa na maisha ya ajabu. Ni vitu ambavyo ni vigumu sana kwa mtu ambaye tu yuko nje anatizama ndani kuelewa, lakini kuna vitu vizito sana ambavyo hamvijui, na itafika time labda wengine wataongea, wengine wasiongee, lakini jueni tu kwamba hata yule pia aliyoko juu, sio kwamba tu mnamsema chipukizi, but hata kuna yule aliyoko juu, kuna mambo anapitia, ni angekuwa haipendi sanaa yake au mziki wake au tasnia yake, inawezekana angekuwa ameshakatika moyo muda mrefu sana. So the thing ningependa watu wajue ni to really support mziki. Kusupport mziki sio tu kusema tu si tuna support au kupost. There's so many things you can do kusupport mziki wetu. Kwanza kuutangaza, na kwenye kuutangaza ni sio kazi tu ya msanii, hata we msikilizaji una kazi kubwa sana ya kuutangaza mziki wetu ili ukue. Kingine, kuuheshimu mziki wetu na kuuput value in mziki wetu, yani thamani, by saying nitanunua, sawa, nita download, lakini nitautangaza. Umenisoma? So vitu kama hivyo pia, yani tuna safari ndefu bado in short kwenye vitu fulani. So nisingependa sana kuongelea hilo, but the positive side ambayo napenda ni kuona kwamba watu wameelewa kwamba inawezekana, yani kwamba mziki outside Tanzania unawezekana. So that's, I guess I can say, ndio kitu ambacho yani nimependa kukiona na nafurahi kwa sababu ni kweli inawezekana. Anything is possible. Kama wale waliweza, kwa nini sisi tushindwe? Yeah.
Wakati tunaendelea mwishoni pia, maana vitu ni vingi na mimi naamini labda walio nje, kama ukiwa nje ya nchi unaangalia muziki kwa jicho lingine pia. Kuna wadada wengi sana walikuwa kwenye game kama ulivyozungumza hapo awali, wameshindwa kufanya vizuri.
Yes. Yeah.
Kuna mwanadada wote ambao unasema "Ah, fulani mimi inaniumiza kichwa kuto kumsikia, au huyu bana labda kuna namna fulani yani inakuumiza kuto kumsikia, ama ukimya wake kwa muda mrefu, au namna ambavyo anachukuliwa poa"?
Da. Kuna wasanii ambao nafurahi kwanza Ray C karudi, 'cause hiyo pia ni ishara nyingine ambayo kwamba kwenye nia pana njia. Yani alivyoamua na kusema nitaacha na sasa hivi nitaanza kutizama mbele na kurudi kwenye fani yake. Na ukimtizama Ray C in all honesty kwenye stage unamwona alivyo vizuri, unamwona she is hungry again na kuimba na kuperform. That's when you understand kwamba da, huyu dada she was really and still is very talented. Yani kazi yake anaiweza. Kuna watu ambao wako very talented lakini hatuwasikii kwa sasa. Siwezi nikajua the reasons na sitaki kuongelea sana the reasons kwa vile sijui, but tuna mtu kama Ruby simsikii, and inanisikitisha kwa sababu ni sauti ambayo it's very unique. Tunahitaji watu wadada ambao wanaimba, na bado ninasema kuna ukame wa wasanii wa kike ambao tunahitaji. So when you have people wanakuja Alafu once again hawapati ile chance ya kukaa. Kuna mdada nimemsikia juzi juzi anaitwa Stelina. Stelina nimesikitika pia, yani bado sijaona anasikika sana zaidi. I really hope.